Kisa Aucho amwaga machozi ya furaha, ambapo anaeleza siku mwezi Agosti 2021 ambapo Khalid Aucho alisaini kuchezea Yanga. Ni siku ambayo mimi na Engineer Hersi Said tulikuwa macho mpaka alfajiri kuhakikisha kama kweli Aucho anakuja Tanzania kuichezea Yanga. Wakati akiwa katika hatua za mwisho za maandalizi ya siku ya safari yake kuja Tanzania, Aucho alipokea ofa kubwa kuliko ile ya Yanga ambayo kibinadamu angeamua kuikubali na kubaki Misri. Hakuna ambaye angelaumu. Mimi nilikata tamaa ya kumpata huyu mchezaji. Engineer Hersi Said alirudisha matumaini baada ya kufanya mawasiliano na mchezaji kwa simu kwa muda mrefu na kumjenga mchezaji na kumwaminisha timu anayekuja ni timu kubwa na itampa mafanikio. Niliheshimu sana karama ya mawasiliano ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia Engineer Hersi. Alifanya jambo gumu kuwa rahisi. Nilimheshimu sana pia Aucho kwa uungwana na ustaarabu wake wa kuheshimu makubaliano ya awali na Yanga, na aliahidi kwamba atakuja Tanzania. Mpaka muda wa ndege unakaribia, tulipoteza mawasiliano, hivyo hatukuwa tunajua kwamba amefanikiwa kusafiri au la. Alivyotua Tanzania alfajiri, mimi na Engineer Hersi tukarejea kupumzika. Aucho kasaini Yanga na akawa mchezaji wa Yanga na amekuwa mtu muhimu sana katika timu. Khalid Aucho hakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tunashukuru sana kwa mchango wako mkubwa kwa timu ya Yanga na kamwe jina lako halitasahaulika. Anaendelea kwa kudai kwamba najua utarudi Tanzania siku hizi chache na utakuja Dodoma kuniaga rasmi, na nasubiri Dodoma rafiki yangu. Leo nipo hapa kukutakia heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa rafiki yangu Dr. Khalid Aucho. Mwenyezi Mungu akujalie heri na baraka tele. Huu ni ujumbe wa mwanachama wa timu ya Yanga na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho kunako klabu ya Yanga, na hapo ndipo akaweza kukumbushia historia ambayo iliwakuta yeye pamoja na Engineer Hersi.